Ninakushukuru wewe uliye mtakatifu. Hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna aliye kama wewe Masihi. Wewe Mungu una nguvu, unaweza. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako kwa saa hii na wakati we Bwana, kwa jambo hili uliloleta, mfalme amani, ili tupate kuwajulisha watu wako, ili neema yako izidi sana juu ya watu wako, Mungu wangu na Bwana wangu, kwa sababu unasema unatuwazia mema sana kuliko vile ambavyo tunavyofikiria. E Bwana, unatuwazia mambo mazuri na makubwa sana. Ninakushukuru e Bwana wangu na Mungu wangu kwa ajili ya huyu uliyemkusudia e Bwana, ili upate kumfungua akili yake na upate kumwokoa na kumponya kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Bwana wangu, ninasema asante kwa ajili ya somo hili. Karibu ndugu yangu mpendwa mtazamaji, wewe ambaye uko unanisikiliza saa hii na wakati huu, Mungu wa mbinguni akubariki. Ni usiku ambao Mungu ameniamsha na kunifunulia jambo hili kwa habari ya watu wengi wamekuwa wakiomba sana, wamekuwa wakilia sana, wametoa sadaka sana, wamefanya kila namna walivyoweza kufanya, lakini hawajapokea majibu ya kile walichokuwa wakikiomba, hawajapokea majibu ya kile wanachokiomba kwa muda mrefu. Lakini Bwana amenifunulia wakati nimelala, akanipa habari za Danieli, akanikumbusha habari za Danieli na namna Danieli ambavyo alikuja akawa mtu mkubwa sana aliyefanya mambo makubwa sana, kiasi kwamba Biblia inasema laiti ingekuwa watu wa kuweza kujiokoa wao wenyewe kwa imani zao, Danieli ni miongoni mwa watu ambao wangeweza kujiokoa kwa namna ambavyo walisimama na Mungu na kumwomba Mungu. Lakini mwangalie huyo huyo Danieli ambaye alikuwa amekaa vizuri na Mungu, maombi yake yalizuiliwa, maombi yake yalipingwa na wakuu wa Uajemi na wakuu wa anga la mahali pale. Maombi yake yalizuiliwa kwa siku 21. Biblia ndivyo inavyotuambia. Na siku ya leo Bwana akanisemesha kwa habari ya kwamba kuna watu ambao wameomba kwa muda mrefu, hawapokei majibu ya maombi yao kwa sababu anga lao limefungwa, anga lao limefungwa, anga lao limefungwa. Hakuna namna wanaweza wakapokea majibu yao, hata kama wanaomba kwa namna gani na kwa jinsi ambavyo uwezo wao na nguvu zao walizo nazo kwa ajili ya kulifungua lile anga ni ndogo ukilinganisha na wale wakuu walioko mahali hapo na hao wakuu wa anga walioko mahali hapo. Tukisoma katika Biblia neno la Mungu linasema, tukisoma katika Biblia neno la Mungu linasema, ukisoma katika Danieli 10, tuanze na ule mstari wa kwanza tusikie maneno ya Mungu anatuambiaje. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye alifunuliwa neno lile akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala kunywa wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtumishi wa Mungu Danieli hapa alifunga ndani ya majuma matatu kamili. Hakula chakula chochote kitamu, wala hakula nyama, wala hakunywa divai yoyote ile. Kwa maana yake nini? Unaweza nawe ukawa unasema kwamba nimeomba kwa muda mrefu sana, nimefunga siku 3 kavu, lakini maombi yangu hayajibiwi. Nimetoa sadaka sana, lakini maombi yangu hayajibiwi. Nimeenda kwa mtume fulani, maombi yangu hayajibiwi. Nimeenda kwa nabii fulani, maombi yangu hayajibiwi. Nimeenda kwa mchungaji fulani, maombi yangu hayajibiwi. Au huenda huwa unaenda kwa mtumishi, kwa mchungaji wako akuombee, lakini maombi yako hayajibiwi. Ukadhani ya kwamba mchungaji hana nguvu au hana Mungu. Hapana, mchungaji wako anaye Mungu. Huyo mtumishi unayemwamini, unayetumika kwake, anaye Mungu na ana uwezo wa kuomba na mambo yakatokea. Lakini kuna mambo mengine unatakiwa uombe wewe mwenyewe, wewe kama wewe, ili uweze kupokea majibu ya yale unayoyaomba. Kuna mambo mengine hauhitaji uombe, unatakiwa uombe wewe kama wewe, ujiombee mwenyewe. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, pazia lile la hekaluni lilipasuka. Kwa maana yake nini? Kila mmoja awe Uwezo wa kusogea mbele za Mungu kuomba kwa ajili yake yeye mwenyewe ili Mungu apate kufanya. Biblia inatuambia haja zetu zijulikane na Mungu. Sasa zinajulikanaje wakati anga lako limefungwa? Hata maombi yako ukiomba hayamfikii Mungu. Yakifika kwenye lile anga, wale wakuu wa anga, wakuu wa giza wanayazuia maombi yako. Kwa hiyo unabakia tu hivyo hivyo, hata ungeomba kwa namna gani, anga lako limefungwa, anga lako limefungwa, limezuiliwa. Kila unapojitahidi unafunga sana ndio, lakini haupokei majibu ya kile ulichofunga. Umeomba sana ndio, lakini haupokei majibu ya kile ulichoomba. Tunamwona hapa Danieli siku 21 bado Danieli amekaa katika kuomba. Maana yake nini? Hapa inaonyesha kwamba tunatakiwa kumsihi sana Mungu, kuomba sana, na anga likiwa limefungwa, hata ungeomba kwa namna gani, hata ungeombaje, hauwezi kupokea majibu ya kile unachokiomba, hauwezi kupata majibu ya kile unachokiomba. Kwa hiyo unatakiwa kuomba kwa ajili ya anga pia. Unatakiwa kuomba kwa ajili ya kulifungua anga, lakini wakati mwingine nguvu zako zinakuwa hazitoshi kwa ajili ya kufungua anga. Ili upokee majibu ya kile unachokiomba, unahitaji kwenda kwa watumishi ambao wanaweza kaomba kwa habari ya anga lako, ili liweze kuwa wazi, ili liweze kufunguliwa, ili pale unapokuwa unaomba majibu yako yaweze kupokelewa. Danieli hapa tunaona mpaka malaika mkuu, ukisoma ule mstari wa 13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Na sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako. Tunamwona hapa malaika Mikaeli anaingilia kati jambo hili. Kwa sababu gani? Danieli alikuwa ni mtu mwenye nguvu ya kuomba, alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu alikuwa ni muombaji sana, alikuwa anatumiwa sana. Lakini pia Danieli alikuwa anasimama kama kuhani wa kizazi kile, wa kipindi kile katika taifa la Israeli, katika ile nchi ya utumwa. Maana yake nini? Alikuwa anasimama kwa ajili ya kuwaombea wale watakatifu, wale watu wa Israeli katika nchi ile ya utumwa, ili Mungu apate kuwatetea na kuwapigania. Na ndio maana tunaona hapa Danieli akafunuliwa siri habari ya wao wa kukaa utumwani ulikuwa umekoma, umeisha, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anatakiwa kupeleka hoja zao mbele za Mungu. Kwa hiyo hata na wewe mwenyewe kuna mambo ambayo hautakiwi kwamba wewe kama wewe hauwezi ukayaombea mambo yakatokea, hauwezi ukayaombea yakatokea. Inatakiwa kuhani wako ndiye akuombea hayo mambo yatokee. Lakini kuna mambo mengine hata ukimpelekea kuhani wako hawezi akaomba yakatokea, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unatakiwa uombe kwa ajili yako, uombe kwa ajili ya familia yako, uombe kwa ajili ya ndugu zako, ili mambo yaweze kutokea. Kuna watu ni makuhani wa familia, kuna watu ni makuhani wao wenyewe, kuna watu ni makuhani wa familia zao, kuna watu ni makuhani wa eneo wanaloishi, kuna watu ni wa makuhani wa mtaa wanaoishi, kwa sababu wanatakiwa waombe kwa ajili ya eneo la mahali hapo, kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya huo mtaa, kwa ajili ya mahali hapo, ili anga liweze kufunguka, ili anga liweze kufunguka. Wakati mwingine kuna watu wanatakiwa, kuna watumishi ambao wanatakiwa waombe kwa ajili ya anga la mkoa, ni makuhani kwa ajili ya watu wa mahali hapo kwenye kanisa lao, waombe kwa ajili ya anga la watumishi, la watu wao, maanga ya watu wao yaweze kufunguliwa, yaweze kuwa wazi, ili waweze kupokea majibu ya yale wanayoyaomba, waweze kupokea majibu ya kile wanachokiomba, kwa sababu sio kila kitu watumishi wataweza kukuombea kiweze kuwa kama ambavyo unavyotaka. Kuna vitu vingine unahitaji kuomba mwenyewe, lakini unapojitahidi kuomba unakuta anga limefungwa. Umefunga vya kutosha, umetoa sadaka za kutosha, unasikia kukata tamaa, unasikia uchungu, unaona kama vile Mungu ajibu asikii. Hata unatamani uende kwa hao wakuu wa giza, unatamani uende kwa waganga na kwa wachawi ili ukatafute majibu ya kile kitu. Sio kwamba Mungu hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya, lakini mahali hapo shetani amezuia ili uweze kuona kama vile Mungu hawezi, Mungu ajibu, kwa sababu anga lako limefungwa. Na Leo hii Mungu ameifunua siri hii ya kwamba anga lako limefungwa, anga lako limefungwa. Hata kama ungeomba kiasi gani, anza kushughulikia anga hilo naloliombea halitaweza kutokea, kwa sababu kila ukiomba maombi yako hayamfikii Mungu, hayamfikii Mungu. Hata wakati mwingine unaweza ukaomba maombi yakapenya, maombi yakapita, lakini majibu yale yanayokuja, majibu yanashindwa kukufikia kwa sababu wanayazuia. Wakuu wa anga, wakuu wa giza wanayazuia. Huenda unakaa unaishi mahali ambapo tayari watu waishatengeneza ngome, waishafanya maagano juu ya eneo hilo. Katika mahali hapo wametoa sadaka, wamemwaga damu za kutosha katika eneo hilo. Hata ukifanyaje hauwezi kulifungua hilo anga kirahisi. Unahitaji msaada wa maombi, aidha uombe mwenyewe kwa bidii, uongeze juhudi ya kuomba kwa ajili ya kufungua anga, au ukamtafute mtumishi, uende kwa watumishi wakuombee, wakusaidie. Hata na mimi nitaenda kuomba kwa ajili yako katika anga hilo unaloishi, ili Bwana apate kufungua, kwa sababu neema hii kaifunua ndani yangu. Nina hakika kuna kitu anataka afanye kwenye maisha yako. Kuna mtu analia mahali, kuna mtu ameng'ang'ania, ameshikiliwa mahali, kwa sababu mahali anapoishi, eneo analoishi, ameshikiliwa hilo eneo. Hata angefanyaje, hawezi kutoka kabisa, hawezi kutoboa. Hata angeomba kwa namna gani, hata angefunga siku ngapi, hawezi kabisa, kwa sababu hapo ulipo kuna nguvu ambayo imetawala mahali hapo. Watu waishatoa sadaka za damu, kuna maagano yamefanyika mahali hapo. Hata hilo anga ni giza, kuna uzito mkubwa sana katika anga hilo. Hakuna mambo yanaweza yakafanyika yakafanikiwa kirahisi. Aidha uende kwao wenyewe au wachawi na waganga ili wakusaidie, kwa sababu wao ndio wanajua kabisa shida iliyoko mahali hapo. Hata wakati mwingine unashangaa, kuna mtu unashangaa na kwambia hata ungefanyaje huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa wewe. Hata wenzako walikuja kwa mbwembwe hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku wakapotea hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wanajua hilo anga hapo, hilo anga uliopo ni zito, walishafanya mazindiko ya kutosha. Kwa hiyo unahitaji nguvu ambayo si yani nguvu itakayozidi hiyo nguvu yao, ili kuweza kulivunja hilo anga lao, ili kuweza kuharibu hilo anga lao, ili maombi yako yaweze kumfikia Mungu na majibu yako yaweze kurudi Mungu anapokujibu. Kama vile Danieli ambavyo alikuwa katika lile anga la Uajemi, walikuwa wanafanya matambiko makubwa sana, mengi sana, walikuwa wamemwaga damu nyingi sana, kiasi kwamba hata Danieli alikuwa akiomba majibu yake afike, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni kuhani wa Mungu, Mungu mwenyewe akaingilia kati, akamtuma Mikaeli ashuke kupigana kwa ajili ya Danieli, ashuke kupigana ili majibu yamfikie Danieli. Imagine mtu amefunga siku 21, tangu siku ya kwanza amepokea majibu yake, tangu siku ya kwanza majibu yake yamekuja, lakini amekuja kuyapata majibu yake siku ya 21. Lakini tangu siku ya kwanza malaika anatuambia kuwa tangu siku ya kwanza alishuka kumletea majibu, lakini tangu siku hiyo ya kwanza mpaka ya 21 anafanya vita na hao wakuu wa anga. Je, anga lako unajua lina wakuu wenye nguvu kiasi gani? Lina wakuu wenye nguvu kiasi gani? Kuna mahali umesimama, kuna mahali umekaa, unaona mambo hayaendi kwa sababu ya anga lako limefungwa. Anga lako limefungwa, lakini litafunguliwa kwa jina la Yesu, litafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa iko mamlaka inayozidi mamlaka yao, uko uwezo unaozidi uwezo wao, iko damu inayozidi damu yao, na ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza. Aliyeifunua siri hii ndiye atakayefanya hata hayo waliokuwa wakiyafanya wakiyazuia maombi yako hayo yaweze kujibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza na unayetosha. Kama hujaokoka unaweza ukanifuatisha sala hii. Ninaamini kabisa wako wengine wanamuomba Mungu hawajaokoka, wanamuomba Mungu, Mungu apate kuwafanyia, na Mungu hawezi akafanya kwa sababu kila akijaribu namna kufanya hakuna njia, hakuna njia. Lazima kuwe na connection kati yako wewe na Mungu ili uweze kupokea majibu. Na connection hapa katikati kuna anga, hilo anga kuna watu wanatawala, kuna wakuu wa giza wanatawala. Huwezi ukapita kirahisi rahisi, kwa sababu ukipokea majibu yako wanajua utaharibu kazi zao. Katika jina la Yesu Kristo, kama umeokoka, kama hujaokoka nifuatishe sala hii ili tuweze kuomba. Baada ya hapo tuweze kuomba kwa ajili ya anga lako. Nifuatishe sala hii wewe ambaye bado hujaokoka. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo ninakubali kwa wewe Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu. Ninaomba Yesu unitakase maovu yangu. Ninaomba Yesu unioshe dhambi zangu. E Bwana wangu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Amen, amen. Wewe uliyenifuatisha sala hii, amini ya kuwa umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na sasa tutaenda kuomba kwa ajili ya anga lako hilo lipate kuwa wazi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana uliyefunua siri hii kwa ajili ya watu wako, e Mungu wangu na Bwana wangu, ninaomba neema yako ishuke juu yao. Malaika mkuu Mikaeli, shuka ukapate kutenda kazi katika anga la kila mmoja mmoja ambaye ameomba kwa muda mrefu na anatamani kupokea majibu yake. Amezunguka kila mahali kwa watumishi, ameenda kila mikoa, wengine wameenda hadi nchi za nje kuwafuata watumishi ili kupata majibu yao, lakini majibu yao yako katika anga lao kuwa wazi, ili Bwana uweze kushusha vitu vyako ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru Bwana, katika anga hilo kila maagano yaliyofanyika ya kipepo na kichawi ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila uhalali wanaojimilikisha au wakuu wa anga na wakuu wa giza kwa sababu ya maagano yaliyofanyika katika anga hilo, katika eneo hilo, e Bwana wangu na Mungu wangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu kila uhalali wanaosimamisha kwa sababu ya ile damu iliyomwagwa, kwa sababu ya ile sadaka iliyotolewa. E Mungu wangu na Bwana wangu, nami ninaitoa damu yako Yesu Kristo ipate kusimama mahali hapo. Je, kati ya damu yako Yesu na damu za hao kuku, hata kama ni za watu au za wanyama au ni sadaka ya namna yoyote ile, ni ipi iliyo bora? Biblia inaniambia e Bwana ya kwamba neno lako linasema sadaka yako Yesu Kristo ndio sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote e Bwana. Kafara yako Yesu Kristo ndio kafara iliyo bora kuliko kafara zote e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, ninafuta kila uhalali uliopo kati yao na hizo nayo maagano yao. Katika jina la Yesu, kila uhalali wanaosimamisha ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo, unaoleta giza katika anga hilo, unaozuia anga hilo kuwa wazi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wameomba sana kwa habari ya mahitaji yao, kwa habari ya vitu wanavyovihitaji, lakini wameshindwa kupokea majibu yao. Wakati mwingine maombi yao yameshindwa kufika mbele zako kwa sababu ya anga lao limefungwa. E Bwana, katika jina la Yesu ninalifungua kwa damu ya Yesu, ninalifungua kwa damu ya Yesu, ninalifungua kwa damu ya Yesu. Kama ulivyofanya kwa Danieli, e Bwana, kafanye na kwao, e Mungu wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana wangu na Mungu wangu, tazama wamelia vya kutosha, lakini hakuna namna ungeweza kuwasaidia zaidi ya kufungua kwanza anga lao ili upate kupitisha vitu vyako Mungu, ili upate kuwapatia majibu yao. Ilikuwa ni lazima anga lao liwe wazi kwanza, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anga lao liwe wazi, anga lao liwe wazi katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa neema yako. Wewe ambaye uko mahali hapo umeomba vya kutosha, nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako. E Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru e Bwana, kwako umelifungua anga langu, kwako umelifungua anga langu. Nimekuwa nikiomba muda mrefu, nimekuwa nikilia muda mrefu, lakini sipokei majibu. Lakini kuanzia leo ninakuamini wewe Bwana, umefanya na umetenda, umelifungua anga langu, na ya kuwa kila nitakalokuwa nikiomba sawa sawa na mapenzi yako, nitapokea majibu yako e Bwana, majibu yangu kwa wakati. Nitapokea majibu kutoka kwako e Bwana kwa wakati, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. E Bwana, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Umefanya kwangu, sio kwa ajili ya haki yangu, ila kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo inayonipa uhalali wa kusimama mbele zako na kuomba lolote Bwana nitakalo na ukafanya. Ninaamini Mungu umefanya kwa kupitia jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nimepata kuwashinda wakuu wa giza na wakuu wa anga, na anga langu liko wazi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye Umekuwa pamoja nami kwa dakika hizi chache, tumeweza kushirikishana. Amini ya kuwa yale tuliyoyaomba yatakuwa hivyo, lakini usiache kufuatilia zaidi kwa habari ya maombi ya anga. Kuna maombi mengine tutafanya maalum kwa ajili ya anga. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata, utapata kukutana na maombi ya kulifungua anga zaidi, na tutazidi kuomba. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa majina naitwa Engineer Leonard Steven, Madhabahu Inayotembea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen, amen.